Lakini vipo vijiji, kwa mfano kijiji cha Machimbo. Kile kijiji cha Machimbo, wananchi wa pale waliambiwa kuhama, wakaomba fidia, wakalipwa fidia milioni 800, na waliochukua fidia kama wapo wa Machimbo hapa wapo, zikabaki milioni 31. Wananchi wa Machimbo walipochukua hiyo fidia wakaendelea kukaa hapo hapo Machimbo na fidia wamechukua. Wale nao jawabu lao ni tofauti na wale ambao hawajachukua fidia. Kwa hiyo kiukweli wale waliochukua fidia wakachukua hela za machimbo, wakakaa machimboni, wakaendelea kuchimba hizo hela, watatoka. Nataka niwaambie ukweli, huwezi ukavipata vyote. Ninawaambia ukweli bila kuficha. Ni lazima matokeo ya utafiti huu utakavyotolewa, maamuzi yatakayotoka ndiyo yatakayotekelezwa. Kama ni kuwasamehe waendelee kuchimba warudishe hizo hela, sijui. Kama ni kudaiwa hizo hela na pamoja na faida kwa sababu wamekaa nazo, maana yake ni wizi, sijui. Mbarali oye! Hela ya serikali haipotei bure. Lakini lazima pia tukubali ukweli.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.